Hii ni BudaBosslive, Manika Kinuka, tunakausha kama K. Leo ni kwenye industry mti yangu, mali tunachangamkia vitu mbili tatu zenye tumefanya in the industry, tumepitia mama blanda mbili tatu hapa na pale, kukusaidia wewe mti yangu kupeana a better experience for your guests na events zenye wewe unafanya ama una host. Alright? So of course leo mazee niliwapatia mazee promise, tutaangalia kwa nini why every wedding MC mti yangu needs to have their own means of transport, personal means of transport. So mazee mimi huyo nimeitwa harusi mti yangu haraka faster. For whatever reason, hii harusi wameamua venue ya church ni tofauti sana na mahali reception itakuwa na zitakuwa karibu mti yangu. Sababu unajua harusi imeisha, service imeisha fiti sana. Kama K photo session pale hivyo tumetesa very fast. Sasa si watu mazee wameamua wanachomoka wanaelekea reception. Reception mali imechaguliwa, hakuna public transport inaenda huko mti yangu. Mali imechaguliwa ni mbali, huwezi tembea kutoka hiyo base yenye service imefanywa kwenda mali reception iko. I think maybe strategy ilikuwa ni kuiweka mahali mazee mahongo wataekwa kando, you know. You don't want people who you did not invite or anticipate to come to be able to make their way to the reception vimalamala. Lakini hata mimi huyo bwana, nini imeisha? Bridal party very fast, wakishamaliza picha wameingia gari, jup, bridal party wameenda. Wazazi jup, wameenda. Committee jup, imeenda. Boss, nimekaa hapo nikajiuliza, haya wa. Na sasa mimi naenda reception na nani? Blanda ingine nilikuwa nimedu, hata namba ya chairman wa committee sikuwa nayo. Mimi nilikuwa na deal na bride and groom. Contact niko nayo ni ya bride na groom. Chukua simu wewe, pigia bride and groom. Cha tululu tululu. Buda wamezima simu. Hasa bazaja wewe MC na suti yako mti yangu. Umekaa pale hivyo kwa mlango unajaribu kwa meza. Hi. Mko na space kwa gari? Haina shida. Poa man, poa. Hi. Niaje? Mko na space kwa gari? Hamna. Vehicle after vehicle after vehicle mti yangu. Hakukuwa na space. Sasa blanda ni ati watu wameingia reception mti yangu. MC ako wapi bana? Where is this guy? Watu wamesha arrive, watu wamefika, mti yangu MC hapatikani mazee. Imefika mahali mpaka jamaa amejitolea, jamaa amechukua microphone. Aya mazee, sasa tujitayarishe, bibi harusi yako karibu kuingia. Kidogo kidogo unasikia mazee kahoni. Ti! Wakijua la bibi harusi ametokelezea. Kidogo kidogo sha! MC nimeingia buda mti yangu mazee, na jasho. Nimedandia gari ya wenyewe, nimekamtekia ikai. Kidogo kidogo bridal party ndio imeingia. Watu mazee jo wameshika madongo bana, hakuna hata time ya kufanya kitu because wadhi wana feel mazee huyu MC mazee ametuangusha mti yangu. Sinema ikiisha mazee, chairman amekaa mazee ameshika nare. How can you let us down like this? Naambia buda, mimi mlikuwa mnataka nitoke venue nikuje hii base aje? Mi mazee jo nilikuwa nafikiria mumepanga my own transport ya kunileta to the venue. Hakuna mtu alifikiria nafaa nikuwe venue pia mimi. Because watu walikuwa wamejam. Guess what? Harusi iliisha. Venye tu waliniwacha kwa church, ndio venye pia niliwachwa kwa reception. Buda, event imeisha. Yo base haina public transport. Ni ukanyage mguu mpaka to the nearest place. Kuna basi zinapita zenye ni public mti yangu. Umemaliza event, umepigwa na jasho yako yote hapo, unakaa mazee jo na suti yako, unakaa mse ume get lost kuruka. Point ya kupeana ni simple kwa hii story. If ni possible for those who are doing their wedding plans, if it is possible to have both the church and reception in one venue, it is highly advantageous to you. Kwa sababu gani? You minimize, number one, on time wasted in traveling. Two, you make it easier for people to arrive at this almost at the same time kwa the reception. You can imagine by the time chakula imesaviwa na team ya kwanza, bado kuna another team that is coming in.
And probably some may miss food. Number three, you make it easier for people to be able to minimize the time they're going to spend to get to the reception and have a lot more time for fun and other engaging activities. Sawa sawa. Point number two, mtu yangu, when you have an MC na unapanga, please make a point of finding out what is their transport arrangement. If you have an MC mwenye atakam na yeye mazejo, huyu ni boy boy ana hustle bana, anajipanga etc. Jiulize, have we catered for their means of transport? So that now as unatoa the bridal party, pia uko sure your MC will arrive at the venue in good time so that you guys can have a good time. Number three, now wewe MC, boss, include your transport kwa cost zako za MC, mtu yangu. Kama unataka kutumia taxi, weka ongeza price ya taxi hapo. Kama utahire gari, weka cost ya kuhire gari. Kama uko na gari yako, kuja nayo mtu yangu ka petroli, so that you are able to move freely, na ukimaliza event you can also move out of the venue freely. I hope what I'm speaking about can help somebody plan better in their wedding arrangements. Next week, God willing, we'll be dealing with something really fresh and interesting about kwenye industry, and this one you do not want to miss out. Kama K, like, follow, share, and especially subscribe. Au sio? Usitake ona. Nimetoka.